Naam, tuangazie taarifa nyingine. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imekamata dawa za kulevya zinazokadiria kufikia kilo 1000 zikiwa ndani ya jahazi. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Dawa za Kulevya Gerald Kusaya amesema shehena hiyo imekamatwa wilayani Kilwa na kwamba watuhumiwa 7 ambao uraia wao haujatambulika wanashikiliwa.
Kwa jumla watuhumiwa ambao wamepatikana wakiwa ndani ya hilo jahazi wapo 7 na wote wanaonekana ni raia wa nje ya nchi ya Tanzania, na kwa ujumla bado hatujaweza kufahamu uraia wao kutokana na kwanza lugha wanaoitumia iko tofauti kabisa na lugha ambayo tumezizoea, lakini zaidi bado kwa sababu mahojiano yanaendelea tunaweza tukafahamu uraia wao hapo baadaye. Tuseme ya kwamba ukichukua kumbukumbu zilizopo ni wazi kwamba kiasi hiki cha dawa za kulevya kilichopatikana kwa siku hii ya leo hakijawahi kutokea hapa nchini, kwa maana kwamba ni kiasi kikubwa sana cha dawa ambacho kimepatikana, na kati ya miaka iliyopita yote hatujawahi kupata kiasi kikubwa cha dawa cha zaidi cha inachokadiriwa zaidi ya kilo 1000.
Naam, tukiachana na ripoti hiyo tuangazie ripoti nyingine.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.